Everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo tutadiscuss movement fulani ambayo ilikuwa discovered na OSCAR PETERSON, na tutajifunza hiyo movement, lakini tutajifunza pia different places ambazo unaweza ukaitumia hiyo movement. Nitaifanya hiyo movement alafu nitaifanyia breakdown kidogo, alafu I mean nitaiplay slowly ili uweze uka catch up na kila kitu nitakachokuwa nakifanya, alafu tutajaribu kuikata vipande vipande na kuiapply. So nitaipiga hiyo movement alafu tutaijaribu kuweka kwenye context na kuifanyia breakdown. Movement yenyewe ilikuwa ni kama cycle fifth, ni 5 to 1 movement, 5 to 1 movement. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia sehemu zote ambazo unaweza kutumia 5-1 au kwenye 2-5-1 nyingi unaweza ukaiweka. Movement naipiga tu kawaida so that you can follow. Nafanya alafu so that is the 5 to 1 movement. Nairudia tena. Sorry. Alafu so that's the movement. Kimsingi let we break down alafu tuangalie tunaweza kuitumia wapi. Hii movement ni inaanzia kwenye key ya C. Kwenye key ya C anafanya kama anafanya ni kama anafanya 2-5. It's a 2-5 movement au 5 to 1 somehow, lakini ni 2-5, ni 2-5. Movement hii ni ya 2 kwenda kwenye 5. Maana yake anaanzia kwenye 2 ya C. Maana yake hii ni kama anafanya hii hapa ni D minor. Kwa hiyo ni alafu anakuja E na G, anaanza na F, anakuja E na G, anakuja D F A, alafu anakuja hii ambayo ni kimsingi na yenyewe ni naweza nikasema ni F inversion ambayo tu haina A, au naweza nikasema ni C lakini ikawa ni sus 4. Lakini kwa context yake kwa sababu ni 2, tunaweza kusema ni 2 5 movement. Tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni hii, itakuwa tunaichukulia kama F ambayo itakuwa ina base note ya 2. Kwa hiyo inakuwa ni ta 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 na kwenda kwenye 5 na, kwa hiyo da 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 na, kwa anakuwa ameshika 7 pamoja na 4 ambayo ni B na F, alafu huku anashika 6 major A, C sharp moja na E, lakini hii inakuwa over 5. Kwa hiyo movement yote inakuwa ni 2 kwenda kwenye 5, 2 kwenda kwenye 5. Unaweza ukaamua kurudi kwenye 1, japokuwa yeye alikuwa harudi kwenye 1 moja kwa moja. Kwa alikuwa anafanya hivyo tu. Alafu akitoka kwenye key ya C alikuwa anakwenda kwenye key ya B flat. Anaanzia hivyo kwenye 4 ya B flat, 4 3 pamoja na 5 yake, alafu Anafanya hiyo 2 yake ambayo itakuwa ni hapa, anashika 2 4 pamoja na 6 ambayo ni C, E flat pamoja na G. Anakuja anashika hii anashika E flat, inversion ya E flat, alafu anarudi kushika ile sasa 7 na 4, alafu anashika 6 flat 2 pamoja na 3 au 6 major kwenye key ya B flat. Akitoka kwenye key ya B flat anarukia kwenye key ya A flat pia anafanya hivyo. Alafu kwa procedure ni ile ile. Anachokifanya, you have to note something. Anaanzia kwenye key ya C, anaruka whole step, anakuja kwenye key ya B flat, anaruka whole step, atakuja kwenye key ya A flat, anaruka tena whole step mpaka anakuja kwenye F sharp, anaruka whole step, anakuja kwenye E, anaruka whole step, anakuja kwenye D, mpaka then anabaki tena kwenye C. Kwa akianzia kwenye C atafanya 2 kwenda kwenye 5 kwenye key ya C. Kwenye key ya B flat anarukia B flat, anaruka whole step na B flat, anafanya 4 ya B flat, 3 yake na 5, 2, 4 na 6, alafu 1 4 1, alafu 7 tritone, lakini anashika na 6 major. Anakuja tena kwenye key ya A flat hivyo hivyo, anafuata mchakato huo. Akitoka kwenye A flat anarudi tena kwenye key ya F sharp, anafanya. Akitoka kwenye F sharp anakuja kwenye E, akimaliza hapo anamalizia na D size. Kwa hiyo 2 kwenda kwenye 5 ya kwenye C anafanya ya kwenye C. Akienda kwenye B flat atafanya, anakuja kwenye A flat atafanya, ataenda pia kwenye F sharp atafanya, kwenye E atafanya, kwenye key ya D atafanya. Kwa hiyo it's like a cycle of fifths, lakini inakuwa ina move a whole step down. Kwa hiyo ataanzia kwenye C, atarukia kwenye key hii, atakuja hapa, atakuja hapa, atakuja hapa, atakuja. It is a whole step. Ni kama atafata whole step tu. Okay. Where can we use it? Tusi tunaitumiaje? Hii movement naweza nikaitumia mahali pengi ambako naweza nikaenda kwenye 251. Kwa mfano naweza nikawa nafanya wimbo kama You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Maona nimeiweka hapo. My Redeemer, worthy to be praised. Maona nimeambatanisha tuna melody. You are worthy to be praised. You see, nitumia kama 251. Eh? Ni hiyo hapo. Unatakiwa uwe na uwezo wa kucustomize movement yoyote kuja kwenye melody ya wimbo unaoutaka wewe. Kwa hiyo naweza nikaiweka hapo. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Naweza nikaweka hapo. Au roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa hiyo jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Yaani jaribu kuiquantize nione nakaaje. Jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe, yes, vyo mkuu, jinsi wewe. Umeona kuna namna na alter ifanane na melody. Jinsi wewe. Naona sasa tulikuwa tushiki hii note F, tulikuwa tunashika hii, lakini kwa sababu ya melody, ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. The same thing like my redeemer, are worthy to be praised. Najaribu kucustomize tu ifanane na iendane na melody ya nyimbo ninazokuwa nafanya. Unaona? Kwa hiyo kuna vipengele kama hivyo. My Redeemer, you are worthy to be praised. Au unaweza nikafanya jinsi wewe, yani nafanya jinsi wewe. Jinsi wewe. Unaona ninavyokaa? Jinsi wewe. You customize it ili sound sawa na melody yako. Au many songs with 251. Ukiwa unajifunza movement kama hivi, customize kwenye mazingira yako, it will help you so much to create your own sound. Have a nice moment till the next session. Peace.